Siku ile nilipopokea simu kutoka BAKITA, roho yangu ilinidunda kwa sababu wao ndio wana mamlaka. Lau wangeniambia kwamba mwenda wazimu wewe nyamaza. Unajua nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nikajiuliza kulikoni, mbona kupokea simu ya watu wakubwa namna hii? Lakini waliponiambia wafanya kazi nzuri, endelea, walinipa pafya, walinipa nguvu. Unajua ile hali ya ugoigoi iliniondoka kwa neno lile.
Okay.
Kwa hiyo nimefarijika sana na ni watu ambao ni wa karibu. Nami nawapongeza kwa kweli kwa jitihada wanazozifanya kila uchwao. Najua macheo, kila macheo na machweo, kila kunapokucha wanafanya jitihada kuongeza msamiati. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Kiswahili kinapitia changamoto gani kwa sasa?
Kwa sasa sana Kiswahili kinakumbana na kasumba ya ukoloni. Colonial hangover. Sana hiyo ndio naona kwamba Mswahili ambaye amebahatika kwenda shule akafahamu Kimombo, Kiingereza, huyo huwa anachukia sana Kiswahili. Lakini leo hii wasomi hao wakavalia njuga lugha yetu. Profesa akaona fahari kusema kwa Kiswahili, akaona fahari kusema kwa Kiswahili kama anavyoona fahari kusema Kiingereza. Nakwambia hivi, ndani ya miaka miwili mitatu jahazi la Ulumbi litakuwa limepaa. Kwa sababu ubongo wa mwanadamu sio duni kiasi kwamba unaweza ukajifunza lugha moja tu vizuri. Mtu anaweza kuzungumza Kimombo vizuri na akazungumza Kiswahili vizuri akiwa na jitihada. Angalia kwa mfano watu kama kina Salim Kikeke na kina Yunus, yule kiongozi Zuhra Yunus Ndio.
Zuhra Yunus ambaye sasa hivi yuko Ikulu pale.
Mbona wanasema Kiswahili mufti? Na mbona wanaongea Kiingereza kizuri? Kwa hiyo mtu anaweza akasema Kiingereza vizuri na akasema Kiswahili vizuri. Kwa hiyo tusikidunishe Kiswahili kwa sababu ya Kiingereza. Kwa tukishaondoa hizi fikra za kikoloni, fikra za kitumwa, tutaweza kukipaisha Kiswahili chetu. Na nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa. Mtu mmoja asema huyo mwenda wazimu mbona anazungumza kwa ghadhabu? Nizungumzi kwa ghadhabu ndugu Mswahili. Mimi ninakuomba rudi kwenye gayagaya la wazee wako. Gayagaya ni jamvi. Rudi kwenye kirago cha miaa cha wazee wako. Kirago cha miaa ni jamvi. Rudi hapo, kaa hapo, kaa kwenye kiti cha marimba cha Waswahili. Kaa kwenye kiti cha msaji cha Waswahili. Jifunze hapo, utakuwa salama. Wakina Ngugi wa Thiong'o wameandika kwa Kiingereza, lakini na wao walikuwa na haya ya kusema. Kila mahali unapokwenda zungumza Kiswahili. Speak Swahili everywhere you go. Ndiyo.
Tunashuhudia kwamba ziko jumuiya mbalimbali ambazo zimekwisha kuanza kutilia mkazo jambo hili.
Ndiyo.
Lakini yako maneno ambayo yanaibuka mtaani na sasa yanakwenda kubidhaishwa, yanakwenda kuishwa katika lugha adhimu ya Kiswahili.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuweze kufahamu hii ikoje, ni jinsi gani ambavyo neno linaweza likawa rasmi kuwa ni neno fasaha la Kiswahili.
Lugha inakuwa pale ambapo maneno mengi yanaongezwa katika matumizi, au msamiati unapoongezwa, lugha ndiyo hukua. Lugha hii inakuwaje? Maneno yanaanza kuzoeleka, wakati mwingine wanaita misimu. Neno linatamkwa, linazoeleka, likishazoeleka likawa limekuwa tandawavu, liko katika maeneo mbalimbali, watu wanalifahamu, ndio pale linaposanifishwa. Kwa hiyo neno linaweza likawa la mtaani kwa muda fulani, likisha sambaa au enea, basi hurasimishwa, husanifishwa na kuingizwa katika kamusi, ndio lugha inakuwa.
Watu wa pwani pwani hawa pengine wangesaidia sana katika kukiganga Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Lakini wao wanasema Joram anatoka ukanda upi?
Ndio.
Nadhani hawajauliza kwa ubaya, wanatamani wajue kwamba uwezo ulionao na kile ambacho unacho pengine kinaasilika kutoka ukanda upi.
Ndio.
Hiyo ni moja.
Ndio.
Lakini la pili, kuna mmoja anasema mzee huyu anafanya vizuri, lakini mimi nikimtazama Joram hapa namuona ni kijana sana huyu.
Ndio. Ndio.
Pengine unaweza ukatondoa utondozi huo.
Aha, wasemaji wazuri bado wangebakia kuwa wa pwani. Na wapa heshima hiyo kwa sababu Kiswahili kimetoka pwani. Lakini watu wa pwani wakisipofanya jitihada watanyang'anywa nafasi hiyo na watu kutoka sehemu ambayo ilikuwa hazitarajiwi kabisa, Kutoka bara.
Kutoka bara.
Kwa mfano mimi makuzi yangu na kuzaliwa kwangu Nimezaliwa Singida, nimesoma Singida shule ya msingi za kawaida kabisa za serikali. Kibaoni shule ya msingi, Dr.
Mhm.
Salmini shule ya serikali, nasema shule za kata kabisa. Lakini mimi ni mfano wa mtu anaweza akatoka kokote kule. Mwanzo wa mtu si wa maana sana, ila mwisho wake unaweza ukaanzia popote pale. Mimi nimezaliwa katikati ya watu ambao sio kwamba wanasema Kiswahili mufti, wanazungumza Kiswahili shelabela, lakini naweza kusema nilikuwa na uwezo mdogo kugundua kwamba huyu anazungumza Kiswahili kizuri na huyu anazungumza Kiswahili kibaya.
Mm.
Nitafanyaje nizungumze Kiswahili kizuri? Na watu waliokuwa wananivutia ni watu wa Tanga, watu wa Dar es Salaam, watu wa Zanzibar.
Mm.
Nikasema na mimi nitafanya jitihada nizungumze kama anavyozungumza Mzanzibari. Nizungumze kama anavyoweza kuzungumza mtu wa Tanga ama mtu wa Dar es Salaam. Sasa katika jitihada hizo mimi kusoma kamusi ilikuwa ni kama kusoma kitabu kingine chochote tu. Lakini mtu kumuona anasoma kamusi katika ulimwengu wa sasa Waswahili wa leo, anaona kama ni jambo la ajabu hilo. Unasoma kamusi watu watakushangaa. Alafu ili iweje? Lakini mimi nilitaka unajua tukikutana mara ya kwanza hivi, mimi nimekutana na wewe mujarab, yani papo hapo nimekutana na wewe.
Mm. Mhm.
Mimi sikufahamu wewe unakotoka. Lakini nikikusikiliza kwa dakika 5, dakika 2, unanipa nafasi ya kuingia ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, na kutaka na kujua wewe ni mtu wa namna gani. Ukinipa nafasi, ukisema na mimi kwa dakika 2 3, unaweza ukanihadaa, lakini walau nitaondoka na picha, angalau nitaondoka na picha wewe ni mtu wa namna gani.
Mhm.
Kama kusema kuna nguvu hiyo, sasa kwa nini unazungumza shelabela? Kwa nini umepewa dakika 5 usalimie watu labda katika sherehe, ukumbi au shughuli fulani maalum, umepewa dakika 2 kusalimia watu? Kwa nini usione kana kwamba ile ni nafasi ambayo hautaipewa tena maishani mwako, ukazungumza kitu kitakachoacha alama?
Mm.
Sasa ukiwa unaona umuhimu wa hilo jambo, yamkini umekaa kwenye gari na mtu ambaye hamtaonana tena maishani mwako. Labda mtu yule ndio akaondoka, lakini bahati mbaya mauti akampata. Kwa nini usiwe wewe ni miongoni mwa mtu bora aliyewahi kuzungumza naye? Pale nyumbani labda una wageni wamekutembelea. Kwa nini usizungumze nao katika lugha ambayo wataikumbuka kila sehemu wanapokwenda, kwamba uliwasemesha kwa lugha mufti? Umepewa nafasi ya kuhubiri labda katika nyumba za ibada, watu wanakusikiliza, wamefungua roho zao na mioyo yao. Kwa nini wewe uweke uchafu ndani yao? Kwa nini usiweke kitu lulu ukaiachia ndani yao? Wakaenda majumbani mwao na hata wakasafiri, wanakumbuka kauli uliyosema, uteuzi wako wa maneno, mpangilio wako wa sentensi, utumiaji wa tamathali za semi, nahau, vionjo, vitendawili kama unaweza ukaweka vyote mali ya lugha ukaongeza katika usemi wako, wewe utakuwa tajiri sana wa hali. Na utakumbukwa, watu watayarekodi maneno yako na kuyaweka katika kuta za nyumba zao.
Mhm.
Unajua mtu, kwa nini watu wanasema babangu aliniambia, mama yangu aliniambia? Watu hukumbuka maneno wakati mwingine. Baba yangu aliniambia, hapo babake ameshaondoka takriban miaka 30 iliyopita, lakini atasema baba yangu aliniambia, mama yangu aliniambia. Kwa nini basi usiwaambie vitu vitakavyoacha alama maishani mwao? Kwa kusema hivyo sasa, kiu ya kuzungumza Kiswahili mufti lazima izaliwe ndani ya watu.
Kuna swala moja Joram hajalisemea hapa, bado wasikilizaji wanazidi kudondosha tu, wanasema huyo baba, huyo baba.
Ndiyo. Aha.
Ni sahihi wao kusema hivyo pia.
Mmoja alikuwa ananisikiza akasema, kumbe bwana mdogo huyo, mimi nasikiza bwana mdogo wa juzi juzi ananiambia nini we? Sasa sitaki kuwakweza, lazima unakuta wazee wako pale. Unajua mzee pia ndio sikize watoto hao.
Mzee mchekea mwezi.
Mimi sikize watoto hao.
Mtoto wa juzi huyu ataniambia nini? Sitaki niwakwaze hao.
Kabisa. Okay. Hivi Bwana Joram, kicheko chako hicho ndivyo ulivyo au ni nakshi ya kunogesha Kiswahili?
Ndio.
Damian Malia wa Kibosho pale kutoka Mlwe Mango anajaribu kuuliza hivi. Unaweza ukamsaidia kwa sababu hata sisi wenyewe kwa kadiri tunavyokikariri hapa tunashindwa, lakini wewe unakitoa vizuri.
Ndio. Ndio. Sielewi kinatoka wapi. Lakini huja tu nikiwa katika hali hiyo ya mtimbiriko kufurahi, basi Kiswahili huja. Kwa hiyo ni hivyo naweza kusema kwamba ni cheko tu, cheko tano.
Labda kama umepata nafasi pia kuandika kitabu ambacho kinahusiana na lugha yetu adhimu hii ya Kiswahili, vyovyote vile ambavyo unaweza ukatuambia, tunatamani utuambie chochote kuhusiana na uandishi wako na kile ambacho unaendelea nacho kwa sasa.
Ndio. Nimeandika kitabu hichi kinaitwa Vita vya Uchumi, Maumivu na Makovu, Tunataka Mapinduzi. Hiki kitabu nimekiandika kinahusiana sana na mambo ya ulimwengu, malimwengu katika medani ya uchumi, na pia leadership and mentorship. Leadership and mentorship, hichi ndio kitabu pekee nilichokiandika kwa lugha ya Kimombo. Na nimekiandika kwa lugha ya Kimombo kwa sababu walimu wangu walionifundisha kidato cha 5 na 6 walikuwa sio Waswahili. Walikuwa ni watu kutoka Uganda, wengine kutoka Marekani. Nilipata nafasi ya kusoma kwenye shule ambayo walinipa nafasi, nilifaulu mitihani yao, wakanipa nafasi ya kusoma. Kwa hiyo ile ladha na ile hali ambayo niliipata nikiwa shule sekondari, nimenakili maneno kama walivyokuwa wakiniambia, yalionigusa, yalionivusha kutoka kwenye jangwa la ujinga na kuingia katika nchi ya ahadi ya kufikiri, walioniambia nimeandika hapa. Kwa hiyo hichi kitabu ningependa kila mwanafunzi aliye shule, kila mama mwenye mtoto, kila baba mwenye mtoto, kila mwenye rafiki asome kitabu hiki. Ndio.
Usomaji wa vitabu una nafasi gani katika hilo?
Vitu ambavyo umevikosa katika maisha yako unaweza ukavipata kupitia usomaji. Vitu ambavyo wazazi wako hawajakupa, ndugu zako hawajakupa, jamii inayokuzunguka haijakupa, elimu inaweza kukupa, usomaji unaweza kukupa. Kuna taarifa ambazo ninazo ambazo sijakaa na wazee kusema nimekaa nao hivi ana kwa ana, lakini taarifa zile ninazo. Nimezipata wapi hizo? Kwa kusoma. Kusoma kunabakia katika nafasi ya peke yake. Lakini pia nikwambie kusoma sio kitu kirahisi, na nikwambie kwa ukweli kabisa kwamba kusoma sio jambo ambalo unaweza kusema nitasoma nikiwa nasikia hali ya kusoma. Ukiwa na mtazamo huu hautoweza kusoma kabisa. Kusoma unaweka nidhamu, kwa sababu sio jambo. Kulima ni rahisi kuliko kusoma. Kwa sababu kulima unaona kwamba nimelima kutoka hapa mpaka pale, unaweza ukamuonesha mtu kwamba mimi nimelima hapa. Lakini kusoma unamuonesha mtu namna gani? Ni kazi ngumu sana ya kiakili. Na unaweza ukasoma ukasikia njaa kama mtu alivyokwenda kulima, kwa sababu akili inatumia chakula kingi sana. Na utashangaa nikikwambia karibu 20% ya hewa safi inayoingia mwilini inatumiwa na ubongo. Kwa hiyo ubongo ni kifaa, ni ogani, ni kiungo chenye muujiza. Kwa hiyo jinsi utakavyokiboresha hicho kiungo ubongo, ndipo utakavyokuwa mtu wa tofauti sana katika maisha yako. Kwa hiyo mtu namkaribisha asome. Soma sana, utakuwa na fikra tunduizi.
Okay.
Na kama ujuavyo kwamba ulimwengu aghalabu ni malumbano ya ndarire. Ulimwengu huu ni mapambano makali. Vaa shanta la silaha madhubuti, vaa jaramandia, upambane na vitimbakwiri, pambana na adui ujinga, fanya ima faima juu chini, ama sivyo nakwambia wewe kazi yako itakuwa ni kuhesabu mapau, kazi yako itakuwa ni kuhesabu boriti, kazi yako itakuwa ni kuhesabu misumari ya paa. Wakati yamekusibu matatizo, yamekupata majojo, usielewe unafanya nini, huna hali, kwa sababu umekataa kujibidisha. Utapewa fungu la peke yako, fungu la umaskini, fungu la ufukara, ufukara wa fikra, uhawinde wa fikra, ni mbaya sana. Ufukara mbaya kuliko wote ni ufukara wa fikra. Na hiyo itakuwa sehemu yako kama hautakaza moyo kitanzi, kama hautofanya ima faima Ndugu msikilizaji, sehemu yako itakuwa ni daraja la Hawinde la Mafukarafuke.